Asante, naitwa Nasor Hassan Nasir, ni kaimu kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, yani ZAECA, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ningependa kujua wananchi mbalimbali, waandishi mbalimbali, lakini hususan sana wanajamii wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba waelewe kwanza ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba au ZAECA kiujumla, mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, kazi zake kubwa zile mbili za kuzuia na vitendo vyote vya rushwa na uhujumu wa uchumi, lakini kazi nyingine ya kupambana. Katika kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi, huwa tunatoa elimu kwa umma, kwa taasisi za serikali juu ya athari ya vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi, lakini vile vile tunavidhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi visitokezee katika maeneo yetu mbalimbali ya serikali, ya binafsi. Lakini vile vile tunazishauri sasa taasisi zote za serikali, taasisi binafsi, mtu mmoja mmoja juu ya athari na ya vitendo vya rushwa na njia gani bora wafanye ili waepukane na vitendo hivyo. Lakini katika kupambana na rushwa na uhujumu wa uchumi, endapo imeshatokezea rushwa hiyo au uhujumu wa uchumi, tunachunguza, tunachukua ushahidi na tunapeleka mafaili, yani majalada kwa mkurugenzi wa mashtaka ili kuwapeleka mahakamani watuhumiwa wote wa tuhuma za vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Lakini ningependa kuweka bayana na hapa niweke very clear kwamba wiki tunayokwenda nayo hii ni wiki ya kupambana na rushwa duniani. Mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi imefika katika mikoa. Kwa upande wa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ZAECA haiko nyuma, imeanza leo katika shehia hapa ya Wingwi Mapofu, katika shehia hii ya Wingwi Mapofu kuanza kutoa elimu juu ya athari za vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa hivyo kuelekea shamra shamra za siku ya kupambana na rushwa duniani, ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba itapita shehia mbalimbali katika wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete kuwafikia wanajamii, kuambia jamani, vitendo vya rushwa havilipi. Vitendo vya rushwa na hujumu wa uchumi ni adui wa maendeleo yetu, ni adui wa haki, vitatishia usalama wetu. Tutaviondoshaje? Tutaviondosha kwa kuishirikisha jamii, kwa kuelewa hilo. Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba imeanza leo hapa katika shehia ya Wingwi Mapofu kuzungumza na wananchi wa hapa, kupokea malalamiko yao katika sehemu zao zote za huduma. Ni changamoto gani wanazipata? Ni vikwazo gani wanavipata? Kwa pamoja tunaviwekea mikakati kwenda kuviondoa, kwa sababu ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba na ZAECA kiujumla sasa hivi imeazimia kuvizuia hivi vitendo visitokezee, na hatusubiri kuja kupambana. Tukisubiri kupambana itakuwa hasara imeshapatikana, uchumi utakuwa ushahujumiwa. Tutaulinda uchumi katika hatua za mwanzo kwa kuishirikisha jamii kama matakwa ya kidunia yanavyohitaji. Vile vile tunawashukuru hapa wananchi wa shehia hii ya Wingwi Mapofu kupitia sheha wao, mkuu wa wilaya Micheweni, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama. Hapa leo mfano mdogo tumeshirikiana na askari shehia Inspector Ali hapa kufikisha kwa pamoja athari za vitendo vya rushwa. Elimu hii tumetoa kwa pamoja, imeonesha mwamko mkubwa wa wananchi wa shehia ya Wingwi Mapofu kwamba wanachukizwa na rushwa na wamekuwa tayari wametuahidi kuturipotia. Kwa ufupi, nitoe wito sasa kwa wananchi hususan wakazi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba itawafikia katika shehia zao kuchukua changamoto zao kwenda kuzitatua kwa pamoja, na niwatake wananchi kuambia athari za vitendo vya rushwa tunazipata sisi wananchi, tushirikiane na ZAECA kuzizuia kwa pamoja. Kutupa taarifa zao, tunawahakikishia taarifa zao zitalindwa kwa siri. Namba tumeshatoa ile namba yetu free line, namba ya bure 113, wapige muda wote, wakaribia katika ofisi yetu ya mkoa wa Kaskazini Pemba iliyopo Kinyasini pale Mzambarauni Karimu, kuja kufichua vitendo hivi vya rushwa, kutupa ushauri na kushirikiana kwa pamoja kuvitokomeza. Mwisho tu, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, niseme sasa, kataa rushwa, linda nchi yako.
Sasa hivi kwenda hospitali ya Micheweni hutoki mpaka utoe 3,000 ya chiki.
Inabidi wazazi wote sasa hivi wanaokwenda lazima apate nini, atoe 3,000 ya jiki. Hizi jiki zote zinaendea wapi? Hayo madawa basi hatuulizi tena kwa kununua, lakini kuna jiki maisha. Akienda mzazi za hospitali ya Micheweni hatolewi mpaka atoe jiki, na siku nyingine ukienda gloves unaambiwa ununue.
Asante mama,
Na hivyo kwa hilo linatuathiri zaidi.
Asante mama.
Karibu jamani.
Abdi Khatibu Suleiman, tulisema kwamba rushwa anayetoa na anayepokea wametenda kosa. Lakini tukija katika huduma ya kiafya, mimi nimepeleka mgonjwa wangu hospitali ya Micheweni, ni aliyempeleka ni baba yangu mzazi, anaumwa, hali yake taabani, lakini nimekwenda pale nikaambiwa, bwana mkubwa, ili baba yako afike hospitali gari ipo lakini haina mafuta, unachotakiwa wewe utoe 50,000. Mwisho kweli 50,000 mimi nitaitoa, lakini sitaitoa katika hali ya kuridhika, kwa sababu pale mimi najua nimekwenda katika kituo cha afya cha serikali, gari ipo inipeleke hospitali. Siwezi kumwacha baba akafa kwa sababu eti ya gari kwamba haina mafuta, wakati fedha mfukoni ninayo. Kwa maana mimi ni lazima kuitoa ile pesa pale, anatakiwa angaliwe zaidi yule ambaye alichukua ile pesa, kwa sababu ule ni utumishi wa serikali na ile gari ni ya serikali kwa ajili ya wananchi kuwapatia huduma zao. Kwa maana nyinyi ZAECA mnatakiwa mziangalie wakati mwingine pale tunapozitoa rushwa, hii rushwa imetolewa katika namna gani? Huyu alikuwa kuwaje mpaka hii pesa akaitoa kwa ajili ya kupata hii huduma? Hapo itakuwa kuna vitu viwili ambavyo vimenithakili mpaka mimi nikaitoa ile pesa. Lakini changamoto za hospitali zipo, hususan hospitali yetu ya Micheweni zipo. Zipo kwa akina mama, zipo kwa akina baba. Kwa sababu sasa hivi alhamdulillah Dr. Mwinyi ametuwekea mambo huru. Hospitali zote alhamdulillah dawa vipo na vifaa vipo. Sasa itakuwa ni vitu vya tofauti kabisa kwamba wewe kwenda katika hospitali yenu ukaambiwa kama kitu hichi wewe unatakiwa ukinunue. Itakuwa serikali wanaitia doa na vile viongozi walipojua watakuwa wanaitia doa. Kwa hivi vitendo tutashirikiana na nyinyi na kwa shehia yetu sisi ya Ungi Mapofu. Nafikiri itakuwa ni mwanzo kuwatoa taarifa kwa watu ambao watakuwa tukitoa rushwa kwa kupitia kwangu mimi.